Wewe, ishia hapo hapo, ishia hapo hapo wewe mwanamke.
Kuna nini tena sasa?
Eh, wewe ndo kunifanyia hivyo kweli wewe? Rudi ulipotoka.
Hivi bibi, mbona unakuwa hivyo? Kwa
Yaani wewe ndo kunifanyia mimi hivyo kweli wewe?
bado umekasirika bibi, kwani sasa bibi.
Wewe, mimi ndo kunifanyia hivyo?
Ngoja, ngoja, ngoja bibi.
Wewe. Yaani sijui hata nikufanye kitu gani wewe mwanamke wewe. Nitakuweka jeraha moja hutakaa unisahau mpaka siku unakufa wewe. Ah, yaani mwanamke, yaani ndo kunifanyia mimi hivyo kweli wewe? Wewe, nakuja nikupige ngea umoja. Usikao unisahau mpaka.
Wewe mzee. Odi. Nasema fungua. Wewe
Ah, nini? Ah, vipi tena? Ah. Yaani kweli leo nimeokota dodo chini ya mwarobaini.
umeokota dodo kivipi?
Karibu ndani.
Nimeokota dodo chini ya mwarobaini tena. Naomba mzee jiheshimu. Naomba ujiheshimu. Umenigombanisha mimi na mpenzi wangu hadi sasa hivi nimeachwa.
Unajua nyie vijana waga hampendani. Njoo sisi kwa wazee tunaojua kupenda, tunaojua kutunza. Sasa nikwambie, nakupa chumba pale miezi 6 bure.
Chumba kitu gani? Nimekuja hapa nahitaji chumba.
Ila mke wangu akirudi utaanza kulipia.
Wewe mzee unaonekana mgombanishi wa mapenzi ya watu. Kwa nini? Kwa nini unanigombanisha? Kwa nini unanigombanisha na mpenzi wangu?
Siwezi kugombanisha na
Basi tayari nishaachwa, nishaachwa.
Jamani, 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 jamani.
kama
Vipi mbona kelele jua kali lote ile mchana kwa tumepumzika mnapiga kelele nini?
aliyokuambia kuna kelele hapa nani?
Sisi binti watu wanalalamika. Hivi wewe mzee wewe mbona una aibu si mchana mwanao huyu?
Wewe.
Haya, kelele zote. Mkeo akirudi hapa ndio mkeo katokea pale karudi inakuwaje?
Nampa chumba cha bure pale akae, ni mpangaji wetu. Wewe vipi bwana?
Chumba cha bure mimi.
Eh?
Dada nisikize nikwambie. Hivyo
Huyu mdada hii sio mara moja kulalamika mzee. Nishakutana naye kwa analalamika. Hivi wewe una nini lakini mzee?
Kulalamika kwake sio shida. Mimi nachotaka sisi wazee tunajua kuhudumia, aje nimhudumie.
kuhudumia nini? Kuhudumia nini?
Achana vijana na kufukuza fukuza.
Nishaachwa.
Wewe njoo kwa wazee hapa tukulee. Eh? Kuna shida gani? Nakupa chumba kile bure miezi 6.
Dadangu, sikiliza.
Ila mke wangu akirudi
Wewe nenda, nenda.
Wewe mzee, wewe.
aende wapi? Acha sisi tukae naye.
Wewe tulia, msubiri mkeo arudi. Mkeo si anarudi? Yaani sasa mtoto watu unamhangaisha hivi. Shemeji. Shem. Vipi mbona umejinamia hivyo? Unaumwa?
Hapana, siumi.
Au ndio ugomvi ule na mwenzio?
Da. Shem. Mimi sielewi kabisa.
Kwani ni shemeji yangu?
Yaani bwana hapa nilipo kwanza sielewi moja wala mbili. Shem bwana, jana nimegombana mke wangu. Kadai talaka. Unaelewa eh? Kadai talaka lakini talaka sijampa bado.
Lakini si yuko ndani amelala.
Kaondoka ile ile jana. Na sijui mpaka dakika hii yuko wapi.
Shemu, ondoa hofu. Ni hasira tu hizo. Zikipoa mbona ataelewa?
Unajua Shemu, nikwambie kitu. Matumaini unayonipa. Yaani sawa sawa. Msiba ukitokea kwa jirani, wewe utaenda kuzulia tu kama jirani. Umeelewa eh? Lakini msiba ukitokea nyumbani kwako tofauti na msiba uliotokea kwa jirani kwenda kuhudhuria. Kwa sababu jirani atakuja kuhudhuria tu kama jirani. Na msiba wa nyumbani ni vitu viwili tofauti. Maumivu utayoyasikia wewe tofauti na maumivu utayoyasikia jirani.
Shemeji, ni kweli. Lakini sasa shemeji, unatakiwa uvumilivu.
Shemu, wewe unauma. Yule mwanamke anapenda.
Hivi jamani, habari za saizi jamani.
Safi.
Naona ndugu zangu na mifuko mikubwa, sijui nini nini. Haya, mmetoka safari ya wapi?
Tumetoka matembezini huko tunarudi nyumbani.
Sasa hivi nyie raha kulala mnaitoa wapi? Eh? Yaani mnabeba mifuko makubwa, hiyo raha kulala mnaitoa wapi?
Sasa nisiwe na uhakika wa kulala kwamba sina usingizi au sina sehemu ya kulala. Chumba sikipo hapo nimelipia.
Na kitanda kipo ndani. Tukose pa kulala kwa nini wakati kitanda kipo?
Sasa sikilizeni. Hamjanilipa mimi na nawadai. Eh? Mlafu mnaenda mnafungasha mizigo makubwa kama hayo.
Nyie mna raha gani ya kufungasha mizigo makubwa kama hayo mnadaiwa? Eh? Mna raha gani ya kulala wakati bado mnadaiwa?
Kwani shida yako ni nini? Si umeambiwa utalipwa jioni, wasiwasi yako ni nini sasa?
Shida yangu kwamba mnakuwaje na furaha wakati mnadaiwa? Mna uhakika wa kulala kweli nyie? Eh?
Uhakika wa kulala tunao.
Eh, hello.
Kwa hakika ni huo tu. Bwana ana cha kuongea, tuondoke zetu.
Mmefika wapi?
Haya mzee, tutawaelekeza vizuri basi watakuja.
Ah, shemeji.
Niambie shemeji yangu.
Karibu bwana. Ah, yani kitambo. Unajua mtaa ule nilihama. Panyarodi walizidi. Wanadokoa dokoa sasa nikasema sasa hapo mtaa amani hamna.
Kweli.
Unaona, nikasema ngoja ujichimbie huku. Karibu sana shemeji yangu.
Asante shemeji, nashukuru. Asante sana.
Hivi mdogo wangu, maana nakujua wewe. Wewe uchelewe kuniambia unaondoka. Ha, unakaa hapa siku ngapi?
Mimi nina wiki tu shoga yangu, kuna mambo yangu yakaa sawa kiatu.
Wewe usinitanie wiki. Ndugu yangu hapa unakaa mwezi. Nilivyokumisi tunaambia ukae wiki. Ah, nilivyokumisi ukae wiki.
Tena nikae mwezio vipi na bebi wangu?
Ah, mwezi hapa. Ah, baby nitakupa baba mwenye nyumba yangu.
Ah, we dada.
Hatari.
We mdogo wako umemchoka wewe. Wewe.
Sio kweli. Nitamweza mwenye nyumba yako.
Ah, John Mgogo.
Vipi kiongozi?
Niambie kaka.
Salama.
Salama kabisa. Eh?
Kwema kabisa.
Mgogo wa kwanza kuja Dar es Salaam kwa ndege. Ah.
Ni kweli bwana.
Uko poa?
Mambo yanaendaje?
Ah, uko vizuri kabisa.
Naona uko kiharakati zaidi.
Ah, kiakati zaidi. Alafu kuzungumzia harakati. Leo nataka nikuletee mboga gani leo? Basi unajua ile biashara yangu ya kuuza nyanya, mboga mboga nini? Leo nataka nikuletee mzigo gani leo jioni?
Kiukweli bwana, kuhusu masuala ya mboga mboga mimi siku hizi nyumbani sipiki.
Eh? Sawa, huu upiki, lakini sasa pika yule mkeo white yule.
Shemeji yako kasafiri, yuko mkoani sasa hivi.
Ah, basi ndo maana.
Ila akirudi,
Ah.
kasafiri, kwa hiyo akirudi utaendelea kuleta kama kawaida.
Ah. Asema sasa kingine. Mke wako uko hatokaa sana huko aliposafiri, hatokaa sana huko mke wako.
Leo ana siku ya 4. Kwa hiyo mbele kuna siku kama mbili tu.
Ah. Sasa umwambie hawahi kurudi, maana mimi sasa hivi hapa nilipo nina mizigo ya kwenda ujue. Kaka, na nyanya za Morogoro, za Mbeya na kingine. Na zile mboga zimetoka South mpanda ndege.
We.
Ah, unafikiri utani? Na mboga zimetoka South.
Basi sasa ni jambo zuri sana. Kwa hiyo akirudi tu nitampa taarifa kwamba muuza nyanya ana mzigo mpya, lakini mimi nilikuwa nawahi kibaruani hapo.
Eh. Mhm.
Kwa hiyo
Ah, barani wapi hivi wapi wanza baruani?
kibaruani nashuka pa mama Kasuku mkono wa kulia.
Ah, okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba nikuache kidogo niingie kibaruani mara moja.
Eh. Basi hamna shida, wewe nenda tu John Mgogo eh?
Haya nashukuru.
Nenda.
Haya.
Mgogo wa kwanza kupata ndege.
Hivyo hivyo mwanangu.
Shoga yangu, yule mama Ali, mama mtilio yule si unamjua?
Namjua sio jirani yangu.
Dada oya imemkomesha gumzo, habari za mjini yeye ana trend.
Hey, usiniambie.
Chezea oya wewe.
Kama namuona.
Yaani
Jamani, habari za sasa hizi?
salama, shikamoo.
Salama.
Ah, marhaba. Naona mmekaa mtu na sina dada yake, sina mdogo, mnapiga story.
Hey, tupo hapa.
Mnazungumza. Sasa mimi nina jambo moja. Unajua bwana, mimi nataka kuzungumza kitu, jambo la heri la kuwasaidia. Sasa wewe jirani yangu, ina maana wewe uko na mume wako hapo, una mdogo wako. Na mimi nataka kuuliza swali moja. Ina maana wewe mume wako analala katikati, mdogo wako huku, wewe unalala huku. Sasa shida yote ya nini? Mwambie mdogo wako aje, nimpe sehemu sebuleni hapo alale. Alale sebuleni kwangu hapo. Mke wangu akirudi, basi anarudi huku kwenu mnabanana wenyewe. Yeye nataka tu kuwasaidia.
Mdogo wangu, unasemaje kuhusu hili swala?
Dada, stop kabisa. Mtu ana mke, nimejilaza mke wake kaja. Kuna nini tena kinachoendelea?
Hivi wewe mzee wewe. Hivi wewe mzee unatafuta nini? Mbona mpekenyu sana wewe? Unataka kusuia mpaka siri za ndani, si ndio? Wewe mambo ya chumbani unataka kuyajua, yanakupa sasa siri. Humu ndani tuko hawa watatu. Mimi, mume wangu na mdogo wangu. Mimi na mdogo wangu tunalala kitandani, mume wangu analala chini. Haya, sema, katangaze sasa. Mdogo wangu, unasemaje kuhusu hili swala?
Dada, stop kabisa.
Mtu ana mke, nimejilaza mke wake kaja. Kuna nini tena kinachoendelea?
Hivi wewe mzee wewe. Hivi wewe mzee unatafuta nini? Mbona mpekenyu sana wewe? Unataka kusuia mpaka siri za ndani, si ndio? Wewe mambo ya chumbani unataka kuyajua, anakupa sasa siri. Humu ndani tuko hawa watatu, mimi, mume wangu na mdogo wangu. Mimi na mdogo wangu tunalala kitandani, mume wangu analala chini. Haya, sema, katangaze sasa.
Sasa tatizo lenu maskini, mnataka kusaidiwa. Mimi nawasaidia tu, mnaongea ongea. Nawasaidia, naona hamna kitu, niwasaidie chupa kimoja na watu watatu. Si tatizo hilo?
Wewe mwenye shukrani mbona hatukuoni? Muangalie vile.
Hatari.
Urefu kama ngongoti.
Shoga yangu, wewe ndio mama mwenye nyumba yenu.
Ndio huyo shoga yangu unataka.
Mbona kazi ipo?
Ila anakufaa.
Hadi mambo ya ndani, mzungu wa nne au kitandani katikati anamhusu nini?
Oe mwanangu. Shemeji yako ndo kama hivyo ushaona. Juzi nilimtimua pale. Alinikera kinoma.
Na hiyo najua.
Alafu kingine tena, mimi kwa sasa hivi siwezi nikakaa single. Kukaa peke yangu hapana. Yaani yule mwanamke nilikuwa nampenda kweli. Yaani nampenda sana sana, afu na ni mtu niliyokuwa namwamini. Eh? Lakini cha ajabu alichokuja kunifanyia, alinikera sana. Yaani sijui nikwambieje. Yaani sitaki kumuona kwenye macho yangu kabisa yule mwanamke.
Sasa kaka, umesikia? Hilo ni wazo zuri, ni wazo zuri sana kutafuta mpenzi mpya. Maana ni mwanaume na huwezi kukaa muda mrefu bila mpenzi, wewe utakuwa na matatizo. Unaelewa bwana? Kwa hiyo wewe cha kufanya kama ulivyosema, tafuta mpenzi mpya, aza mahusiano mapya. Na kingine, kabla hujatafuta mpenzi mpya, nachokushauri pale unapotafuta na kuja kupata, hakikisha unapunguza upole wako na pia unapunguza kuhonga. Na afu cha tatu nachokuasa zaidi, utapata mwanamke ambaye atakupa mapenzi ya dhati na ukweli, na mapenzi ambayo atakuzalishia furaha katika mahusiano yako na katika maisha yako. Umenielewa? Ujue mapenzi ni kupeana furaha. Yaani kupeana furaha kwa sababu wewe ukiwa unampa mwenzako furaha na yeye anakupa furaha, hayo ndio mapenzi. Lakini mapenzi sio yale ambayo unakuta mwenzako unampa furaha, alafu yeye anakupa chuki, anakupa manyanyaso. Hayo sio mapenzi, hayo ni mateso. Huo ni utumwa.
Kweli kabisa.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo tafuta mtu mwingine ambaye atakupa mapenzi ya dhati na nini.
Ah. Kijana.
Mwenye nyumba.
Vipi?
Safi bwana, shikamoo.
Baba niambie.
Safi kwema.
Sasa mimi nataka nikuulize swali moja ndugu yangu. Eh? Nikuulize swali moja.
Moja. Vipi tena?
Ah, tulia.
Mwana nini?
Hivi wewe mimi nataka nikuulize swali moja. Hivi wewe ina maana umetoa mahali mbili au?
Sasa ushawahi kusikia mwanamke anatolewa mahali mbili? Hili ni mahali moja kwa mke wangu.
Sasa mdogo wake kaja, yaani wewe chupa kimoja, wewe, mkeo, mdogo wako. Ndio nini sasa? Lete tukusaidie sisi, mlete wewe shemeji yako. Alale pale kwangu sebuleni, mnamng'ang'ania nini wa kule? Chumba kimoja mna watu watatu.
Mzee, wanasema kwamba mkubwa akosei. Sasa mzee, sasa wewe umekosea. Yaani kwanza unanikosea hadi mimi. Yaani unataka kunipanda sasa bila hata ngazi. Mzee, sasa mimi nitakudondosha kwa makusudi. Mimi nakwambia. Sasa wewe shemeji yangu unisaidie yani kumfanya unisaidie kufanya. Kwani ule ni mzigo ule kwamba ni utue ubebe wewe?
Ah ah.
Eh?
Wewe unalalaje na shemeji yako mkubwa yule chumba kimoja? Yaani mkeo shemeji yako chumba kimoja unalala nao vipi?
Sikiliza. Wewe hiyo ni siri ya maisha yangu. Wewe huwezi kujua kwanza tunaishi vipi. Sasa wewe kwani wajibu wako hujui mzee? Eh?
Ah. Wewe lengo lako nimeona sio zuri. Tunataka sisi tukusaidie majirani zako, unamng'ang'ania. Haya ng'ang'ania.
Afu wewe mzee wewe bwana, afu mzee mbona kama unanifuatilia sana unataka nini?
Jamani mke wangu. Ah. Jamani.
Bwana. Ah, mbona shobo nyingi wewe vipi?
Ah, mke wangu jamani, si nimekumisi, eh?
Mke wangu jamani, si nimekumisi. Kwanza umeoga au kukumbatiana tu?
Sasa mimi niko nyumbani kwa nini sioge?
Achana na mimi bwana.
Wewe umetoka safari una jasho tu, unaona jasho sio kitu mke wangu siku nyingi.
Wewe ushindo kabisa tena mimi sitaki shobo, umenielewa eh? Niache kama nilivyo. Kwanza hapa nimechoka, kwa hiyo mimi sitaki makelele.
Haya basi twende.
Niache bwana, vipi?
Haya, karibu karibu mke wangu.
Wanaume wengine sio wakoje, jiangalie.